Kuna tofauti gani kati ya vimbunga, dhoruba za kitropiki na taifuni? Vimbunga na taifuni ni dhoruba za kitropiki. Kimsingi zinafanana, lakini zimepatiwa majina tofauti kulingana na eneo gani la ulimwengu zinatokea. Vimbunga vinatokea katika bahari ya Atlantiki ya kaskazini na bahari ya Pasifiki ya kaskazini mashariki na kuathiri kwa kiasi kikubwa visiwa vya Caribbean na Marekani. Dhoruba zinatokea katika bahari ya Pasifiki kusini na bahari ya Hindi, huku taifuni zikitokea katika bahari ya Pasifiki ya kaskazini magharibi. Dhoruba hizi za kitropiki huanza wakati wa manyunyu ya mvua, na dhoruba dhaifu za radi hutokea wakati maji yanapopata joto. Maji ya joto yanatoa hewa moto na hivyo husababisha hewa hiyo ipande haraka. Inapopoa, hewa ya joto zaidi huinuka na kuunda mzunguko mkali wa upepo. Mzunguko wa upepo huongezeka kwa zaidi ya kasi ya kilomita 117 kwa saa. Hii pamoja na maji ya joto huchochea ukuaji wa harakati za mzunguko wa upepo. Dhoruba hudhoofika na kutoweka inapopiga maji baridi au nchi kavu. Dhoruba ni nini? Vimbunga vimeainishwa kwa kipimo cha 1 hadi 5 kwa kasi ya upepo kwa kutumia kipimo cha upepo cha Saffir-Simpson Hurricane. Aina ya kwanza kinachukuliwa kuwa hatari na kinaleta uharibifu fulani. Upepo unaweza kufikia hadi kilomita 153 kwa saa. Aina ya pili huwa na upepo wa hadi kilomita 177 kwa saa na unaweza kusababisha uharibifu mkubwa. Aina ya tatu na zaidi inachukuliwa kuwa vimbunga vikubwa. Aina ya tatu ina upepo wa kasi hadi kilomita 208 kwa saa na aina ya nne hufikia kasi ya upepo kilomita 251 kwa saa. Uharibifu mkubwa na hata watu kupoteza maisha hutokea aina hizi ya dhoruba zikitokea. Hatari zaidi ni aina ya tano na kasi ya upepo wake inazidi kilomita 252 kwa saa. Aina hii husababisha uharibifu mkubwa na kuharibu chochote kilicho mbele yake. Kimbunga ni nini? Vimbunga pia vimeainishwa kwa kasi ya upepo kwa kutumia kipimo cha upepo Saffir-Simpson Hurricane. Vimbunga vya msimu hutokea kati ya mwezi Novemba na Aprili na kuathiri kwa kiasi kikubwa nchi za Afrika na Asia. Taifuni ni nini? Taifuni hutokea mwezi Mei hadi Oktoba, lakini zinaweza kutokea wakati wa mwaka pia. Zinaathiri nchi za mashariki ya mbali kama Japan na Ufilipino. Taifuni pia hupimwa kwa kutumia kipimo cha upepo cha Saffir-Simpson Hurricane, huku taifuni kali zaidi ikiwa ni super taifuni. Nani anazipa majina? Vimbunga, dhoruba na taifuni zinapewa majina kwa ajili ya utambuzi rahisi. Wanasayansi wa hali ya hewa hukutana mara moja kwa mwaka katika maeneo yao ili kuchagua majina mapya. Majina huchaguliwa kwa mpangilio wa alfabeti na orodha hutumwa ofisi za hali ya hewa katika maeneo ambayo huathirika zaidi. Majina ya dhoruba zenye uharibifu wa kipekee hayatumiwi tena.